Baadhi ya wanasiasa walimbeza, walimzodoa na wakajaribu kuzunguka dunia nzima kwenda Marekani, Uingereza, Ujerumani kueleza madhila ya Tanzania na kwamba uchumi wa Tanzania unazorota, hamna kitu kinachofanyika. Walimbeza sana, walimtukana sana, walimtusi sana rais wetu. Sasa muujiza unaojitokeza ni kwamba hii mipango ya rais wetu, yeye ndiye ana maono. Msione TLP tunamuunga mkono mkafikiri sisi ni vipofu. Tuna macho yanaona, tuna masikio yanasikia. Yeye ndiye ana maono rais wetu. Ndiye anajua anatutoa wapi na anatupeleka wapi kusimamia uchumi. Sasa juzi usiku na jana, zile nchi za kibeberu, wale mabeberu nathubutu kuwasema, wakatangaza wenyewe kwamba uchumi wa Tanzania unapaa, umefika uchumi wa kati. Sasa lazima tumshangilie sana rais wetu, lazima tumpende sana rais wetu, lazima tumlinde. Kazi ambayo alitakiwa afanye kwa miaka 10 ya kuinua uchumi wetu ufike kwenye ngazi ya kati, amefanya kwa miaka 5. Msione TLP tunamtetea mkafikiri tumehongwa, tumenunuliwa, tumerubuniwa. Wala hatujaongwa. Ni watu wenye msimamo wanaotaka kuwa wa kweli kwa nchi yetu, kwa nchi yao. Kwa hiyo ninachotaka kusema tu ni kwamba bado naendelea na TLP yetu kumpongeza sana Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa hekima na busara zake, kwa ujasiri, hasikilizi maneno ya watu, anasonga mbele kuelekea njia anayoifahamu. Kwa hiyo tunaposema rais huyu tumchague tena, sio kwamba tumekosea, sio kwamba tumepotea njia. Si TLP tutaendelea kumpenda Rais Dr. John Pombe Magufuli, tutaendelea kumuunga mkono na tutazunguka nchi nzima kuhamasisha Wanatanzania kura zote apewe Dr. John Pombe Magufuli. Na nataka kuwatahadharisha marafiki zetu wanaombeza rais, watavuna wanachopanda. Kama ni mchezo wa kuigiza utawagharimu. Wao wanadhani wanamtukana rais kwa raha zao, wanambeza rais kwa raha zao. Nachokiona Watanzania watawakataa, wasije wakakataliwa kwenye uchaguzi wa 2020 wakatafuta mchawi. Ndio sisi wanasiasa tunavyotafuta wachawi, tunavyoshindwa kufikia malengo tuliojiwekea. Ninasema na watahadharisha wale wenye maneno ya kejeli, wale watu wenye maneno wenye matusi ya kumtukana rais, kumuona si chochote si lolote. Wajue Watanzania wanawasikia, Watanzania wanawaona, watavuna wanachopanda. Kama Benki ya Dunia imetambua jitihada za Mheshimiwa Rais kwamba uchumi anavyousimamia unakwenda vizuri na umefikia uchumi wa kati, wewe ni nani huku Tanzania unayembeza rais? Wewe ni mtu gani? Ujitazame. Kama unajiita Mtanzania, unazunguka dunia nzima, unamtukana rais, unambeza rais, utavuna unachopanda. Itakapofika 2020 tarehe 25 baada ya kura, njoni TLP saa 10 kamili, kura atakuwa mpaka saa 12 tumehesabu. Mtajionea watakachovuna. Unavuna unachopanda. Kwa hiyo nawaonya na watahadharisha, hayo maneno yao yatawagharimu, huo umbea wao. Kama wanasema kwa raha zao au wanafurahisha mataifa makubwa. Sasa mataifa makubwa yamejinasua, sio wao.
Kwa hiyo ninachotaka kusema, msije mkakosa wabunge, msije mkakosa madiwani, nyie mnaotukana. Wananchi wanawajua kwa majina na kwa vyama. Siamini Watanzania wanavyompenda rais wao. Kuna Mtanzania mwenye akili atapigia kura chama kinachomtukana rais, kinachomzodoa rais, kimpatie mbunge atakayeenda tena kutukana rais au diwani. Kwa hiyo ninachotaka kusema mimi ni kwamba wasije wakatafuta visingizio. Takapofika tarehe 25 mwezi wa 10 2020, watakapokosa wabunge, watakapokosa madiwani, sisi wapinzani tuna tabia mbaya sana. Tumeibiwa kura zikutosha, kwa sababu hakuna mtu anaiba atakaiba kura mwaka 2020. Rais amekwisha wahakikishia Watanzania, na rais ni mtu wa Mungu, he is an honest man. Kwa hiyo na Watanzania wanawaona, wanawasikia maneno yao ya kejeli, na Watanzania nitawashangaa kama watawachagua watu wasiokuwa na heshima, wasiokuwa na adabu, wanaozunguka dunia nzima, eti waungane ili waweze kumshinda Dr. Magufuli. Mnaungana kwa kazi gani? Sio kwa kufanya kazi. Mnataka mumshinde kwenye nini? Kwa hiyo namalizia kwa kusema, waandishi wa habari mashahidi, hawa jamaa wanaomtusi rais, wanaozunguka dunia nzima, watakapokosa wabunge, watakapokosa madiwani, wasimlaumu mtu yeyote, wajilaumu wenyewe, kwa sababu wananchi sio wajinga. Hawa wananchi wa sasa sio wale wa zamani. Lakini namalizia kwa kusema kwamba hongera TLP, mmekubali kutoa chama chenu pendwa. Hata sisi tungetaka kugombea urais. Urais una marupurupu mengi, una privileges nyingi, lakini tukasema tuweke uzalendo mbele, tuonyeshe uzalendo wetu. Kama rais yeye ameamua kujitoa mhanga, ameamua kuwa mzalendo, kwa sababu hata sisi tumewahi kushika madaraka ndani ya serikali. Kuna waliojitahidi kufanya kazi zao na kuna wengine ziliwashinda. Sasa ametokea mtu mwema, mtu mzuri, mwadilifu, mcha Mungu, anafanya ile kazi inayotakiwa. Kwa nini tusimunge mkono? Kwa hiyo sisi TLP tukaamua kutoa chama chetu bure, hatukuhongwa hata mia. Sisi sio malaya wa kisiasa, sisi ni Watanzania tunaoipenda taifa letu. Tukasema kama Rais Magufuli ameamua kujitolea, na sisi tutatoa chama chetu pendwa TLP kama nyenzo ya kumsaidia, na tutazunguka nchi nzima kumfanyia kampeni mpaka apate kura za heshima. Kwa hiyo nimeona nianze na hilo, nitoe hiyo tahadhari, na waandishi wa habari msaidie kuwapelekea kwamba ni ujumbe wa Augustino Lyatonga Mrema. Watakapoona TLP tumeshinda kwa kishindo, wasije wakasema tumependelewa au tumebebwa. Hatubebwi na mtu. Sasa unaona watu wa Mungu kama huyu mchungaji leo amekuja, tamtambulisha, ameamua kwamba ataungana na TLP katika kumtetea Mrema. Sasa kama wachungaji wanajitokeza kuunga mkono TLP, kama wachungaji wanajitokeza kuiombea TLP na kumwombea rais, kwa nini tusipate kura nyingi? Sio kwa sababu tumebebwa na mtu yeyote. Hakuna anayetubeba, tunabebwa na ukweli wetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kutusikiliza. Mheshimiwa mchungaji.
Na asanteni sana waandishi wa habari. Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru mwenyekiti wa TLP Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema kwa kunipa nafasi hii adimu sana kuja hapa kuwaambieni waandishi wa habari kile ambacho ndio kimenileta hapa siku hii ya leo. Kwanza kabisa mimi naitwa Michael Ezekiel Mshigati, Mchungaji wa kanisa la Living Hope Ministry Salasala. Jambo lililonileta siku hii ya leo, ndugu waandishi wa habari, ni kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kuelekea uchaguzi mkuu 2020 Oktoba kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Watanzania wakati wanamchagua Rais Magufuli mwaka 2015, nchi yote ilikuwa msibani. Katika mimi ni mchungaji, kwa hiyo nitatumia andiko moja liko katika kitabu cha Zaburi sura ya 57 mstari wa pili. Linasema hatuwezi kucheka mpaka msiba huu utakapokwisha. Tanzania ilitembea katika misiba mingi. Hatukuwa na ndege, wanafunzi walikuwa hawana madawati, barabara zilikuwa mbaya, kila kitu kilikuwa kiko msibani au gizani. Lakini baada ya uchaguzi mkuu wa 2015, Rais Magufuli ameonyesha uwezo wa kuiweza kazi ya urais. Ndio sababu hasa iliyonileta leo kumuunga mkono, kwa sababu Magufuli anaiweza kazi ya urais. Wako wengi walikuwa wamembeza na wako wengi walikuwa hawaamini kwamba maisha anayoyasema ndiyo maisha atakayoyaishi. Lakini kwa bahati nzuri ulimwengu umethibitisha, IMF imethibitisha kwamba Magufuli ni jembe na amefanya kazi kubwa ambayo imefanya uchumi wa Tanzania kupaa na kufanya kazi ambayo ilikuwa inatakiwa ifanyike kwa miaka 10 hadi 2025 kufikia uchumi wa kati. Juzi IMF imetangaza kwamba Tanzania tayari imeingia kwenye uchumi wa kati. Kwa maana hiyo, ninampongeza Rais Magufuli na Waziri wa Fedha Philip Mpango kwa kazi kubwa ambayo ameweza kusimamia mapato, na kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kwa makusanyo mazuri ambayo yamepelekea taifa hili kuondoka kwenye msiba uliokuwa umelikabili kwa pande zote. Rais Magufuli wakati anachaguliwa mwaka 2015, nchi hii ilikuwa na ndege moja ya Tanzania. Lakini sasa hivi Watanzania wamejionea tuna ndege zaidi ya 10, 11 kutokana na kazi kubwa ambayo Rais Magufuli amefanya. Rais Magufuli ninampongeza kwa kitu kingine. Baada ya kuingia madarakani alisema kwamba mtu anayetaka kusafiri nje lazima apewe kibali maalum kutoka kwa rais. Lakini Rais Magufuli naye ni rais wa kwanza Tanzania ambaye tangu ameingia kuwa rais 2015 hajaweza kusafiri kwenda kwa mabeberu Ulaya au Amerika au mahali popote pale, lakini ameweza kusubutu kutumia uchumi wa Tanzania na mapato ya Tanzania kufanya haya yaliyofanyika ambayo leo yameifanya Tanzania katika Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Kimataifa kuonekana kwamba imepiga hatua kubwa sana. Jambo la pili ambalo Rais Magufuli amelifanya likanitia hamasa sana kumuunga mkono ni jinsi alivyoshughulikia ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona, mataifa mengi duniani na hata nchi za Afrika waliweka nchi kwenye lockdown. Nataka nikuulize wewe Mtanzania unaishi Dar es Salaam, unayefahamu pale kwa tumbo na kwa mtogole hapa, kama si maamuzi mazuri ya Rais John Pombe Magufuli kuzuia kuweka nchi lockdown, mtu anayekaa pale kwa tumbo mweke lockdown siku 14 au 21, asingekufa tu kwa corona, lakini hata kwa harufu ya maeneo yale mtu huyo angekufa. Lakini kwa hekima kubwa na maamuzi magumu ambayo Rais Magufuli ameyafanya, yamefanya Watanzania tunatembea kifua mbele, tumefungua anga letu, biashara zinaendelea, shughuli za Mungu.
Yanaweza kuletwa Same na kuendesha kazi ya umwagiliaji na kuondoa adha ya shida ya maji. Hiyo ilishashughulikiwa na watangulizi kwa kiasi fulani, lakini bado haijafika katika kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo wananchi wa Same wanahitaji kuona wilaya nzima ya Same ikiwa na maji kila upande. Sasa wananchi wa Same mnaonisikiliza, najua kwamba kuna mbunge aliyenitangulia. Hatuwezi kusema kwamba yeye hakufanya jambo lolote. Alifanya yaliyostahili kufanya, tunamshukuru. Lakini sasa ni wakati wangu mimi kuweza kuwatumikia wananchi wa Same kama marehemu baba yangu Mzee Mshigati aliyotumikia Same kwa utumishi uliotukuka kwa miaka 17 na nusu akiwa diwani wa kata ya Msindo. Nawahakikishia wananchi wa Same kwamba mimi nitafanya mara.
Tunaendelea kukaribisha watiania nchi nzima, wamama, vijana, wa baba, mwenye sifa ya kugombea kwenye jimbo lake na kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maendeleo, tunawakaribisha. Muda wetu unakaribia kuisha, kwa hiyo tunakaribisha watu wote wenye nia njema na taifa letu, wenye nia ya maendeleo, kuanzia dakika hii wakimbilie TLP. Sisi hatuna masharti. Uwezo wako uwe ni wa kuchapa kazi, wa kuletea maendeleo, tuweze kuvuka kwenda uchumi wa kwanza kabisa. Baada ya hilo kuwakaribisha, niongezee swala la amani. Mwaka huu ni wa uchaguzi, Tanzania nzima inafahamu. Na chaguzi nyingi zinakuwa zina mambo mengi. Taifa lolote lile linalofanya uchaguzi, mambo yoyote yanaweza kutokea. Machafuko huwa yanapitia kwenye chaguzi, kwenye dini, kwenye imani na kwenye vikundi tofauti tofauti. Rai yangu kwa Watanzania ni kwamba Tanzania ilikuwepo, tuliikuta toka Adamu na Hawa na tutaendelea kuiacha. Hivyo basi uchaguzi usitugawe. Uchaguzi ni mchakato mdogo tu wa miezi mitatu, watu watachaguliwa, wabunge wataendelea, madiwani wataendelea na rais ataendelea kutuongoza. Lakini taifa ni lazima libaki na rasilimali zake zibaki. Yoyote yule, awe ndani ya nje, awe ndani ya nchi, anayetarajia kufanya machafuko ndani ya uchaguzi huu, tunaomba airishe na aende likizo. Tunahitaji uchaguzi wa amani. Uchaguzi ukiharibika, anayeathirika wa kwanza ni mama na watoto. Kundi la walemavu, kundi la wamama, kundi la watoto ndio wa kwanza kuathirika. Wanaume huwa wanakimbia mita tatizo likitokea, lakini mama hawezi kumwacha mtoto. Hivyo rai yetu kama Tanzania Labour Party, tunaomba jitokezeni TLP mgombee, lakini tunaomba uchaguzi uwe wa amani na haki na taifa letu liweze kuendelea. Asanteni kwa kutusikiliza TLP. Karibuni tena waandishi. Mwenye maswali.